Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Nafikiri ni dhihirisho wazi ya kwamba eneo la Kisauni ni miongoni mwa maeneo ambayo hayana usalama, ikiwa ni majambazi wako Kisauni, ikiwa ni wahalifu wako Kisauni, ikiwa ni watu kupigwa vipanga katika maeneo ya Kisauni yameongoza katika uhalifu kama huo, na hiyo imesababishwa na mambo mengi, mojawapo ni kwa kukithiri ulevi katika maeneo kama haya, mabaa kufunguliwa ovyo ovyo, madanguro na sehemu mbalimbali za uhalifu. Na tumezoea sisi tukisikia limefunguliwa baa katika maeneo, basi hujua kuwa baa hilo limefunguliwa maeneo mbali na majumba, mbali na misikiti, mbali na makanisa. Lakini la kushangaza hivi sasa tunaona kuwa hata katika milango ya majumba pia mabaa yanajengwa, na hili ni jambo ambalo kwamba wacha masala ya kidini, hata tukienda katika ubinadamu ni jambo ambalo halitiliki akilini. Yani mtu akitaka kutoka nyumbani kwake, yani mpaka apite kwenye mlango wa baa, sio kwenye mlango wa baa, yani mpaka aingie baa kisha ndio atoke, na akitaka kuingia nyumbani kwake aingie baa kisha ndio aingie nyumbani kwake. Watoto wadogo kama unavyoona hawa, ili waweze kutoka kwenda shule au kwenda madrasa ni lazima waingie kwanza baa walewe. Mimi nitasema walewe kwa sababu hivi sasa nilipopita tu pale, ile harufu yake tu imenichanganya akili. Kaifi ikiwa mara kwa mara watoto wetu kama hawa watapita katika sehemu kama ile, kesho huyu mtoto atakapokuja kuchukua yani pombe na kunywa, tutalaumu nani? Kwa hivyo tunachokiomba sisi, ndugu zangu watazamaji wa bila hasi, wale wahusika wa mambo haya ambao ni serikali ya kaunti, fuatilieni hii maneno ili muweze kumaliza. Sisi tunajua ya kwamba mtu akijenga nyumba yake barabarani, basi ni lazima aache futi 6 au 7, yani aache nafasi futi 6 au 7. Na alhamdulillah tunaona kuwa hili jambo sisi tunalifanya, lakini baada ya kulifanya jambo hili wanakuja watu wengine wanajenga mbele ya nyumba yako kwenye barabara, na wanapewa kibali na serikali, wanapewa kibali kwa sababu ukimwambia kwa nini umenijengea mbele ya nyumba yangu, wanakwambia sisi tuna vibali, yani tumekamilisha vibali vya kuonesha kuwa sisi tunaweza yani kujenga mahali kama hapa. Mimi najinyima nafasi, yani naijenga nyumba yangu kwa dhiki ili nisiingie barabarani. Yuwaja mtu mwingine, yuwaja yuwajenga hapo, aanza na kibanda cha tomato, mara ashafungua duka, mara ashafungua baa. Na ukimwambia mbona umefanya hivi, asema hii ni katiba, mimi nimefuata sheria, nimefuata kanuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu nyote mnaangalia katika klipu, ni jambo la kusikitisha sana kwamba nyumba haina reserve area na encroachment, yani yatakikana, yani nyumba imejengwa na baa, huwezi kutoka. Yani mtu akiwa mgonjwa usiku mpaka apitie baa ndo atoke nje. Mtu akiwa nyumba imewaka moto pia hakuna hata nafasi ya ambulance, hakuna nafasi ya moto, hakuna nafasi ya fire. Ni jambo la kusikitisha sana. Mimi ningeomba wanahusika kwanza, kinara katika kaunti ya Mombasa ambao ni Abdulswamad Shariff Nassir, jambo kama hili ushughulikie sana. Sisi tumekupigia kura wewe kwamba utulinde sisi na haki zetu, lakini leo kwa dhulumika sana, na hii ni serikali yako, na wanaodhulumu hiyo ni wale watu ambao wako chini yako na kina Savea, jina lake Savea. Savea ndo anashughulika sana na uporaji wa ardhi na ukosefu wa maadili na kuvunja sheria. Kwa hivyo mimi naomba Abdulswamad Shariff Nassir na kina Toya deputy, basi tunaomba kwamba jambo kama hili mushughulikie haraka sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya, mimi maneno yangu ni hao mliosema nyinyi, ndio hayo hayo, sina zaidi. Manake nalia na huyo surveyor ndiye ameletea shida yote hii. Manake hapa paka jaji ashakuja. Kesi tuendelea siku nyingi, lakini surveyor hataki kutupa haki yetu. Kwa hiyo tuomba Bwana Abdulswamad anisaidie, manake ninachoka hata hii njia nyumba siitamani. Pressure anisumbua nikiona hapa sina raha. Kwa hiyo ombi langu ni governor atusaidie anapoona klipu hii. Asanteni.
Twendeni jamani, eh?
Ha? Yasemaje?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.